Wa huwa Allahu la ilaha lil umami siwa wala sadi'a lima adda lahu wa sawa. Arsala sayyidana Muhammadan aliman lil Islam wa imaman lil hukam. Allahumma ya man ghamara binawali wa amara bisuali, salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ali, amma ba'd. Watukufu wa Islam, nimesimamishwa mbele yenu hapa na mzee wangu, nami kwa hakika nisimamie nyayo zake ili angalau niseme kitu kidogo katika hadhara hii tukufu, hadhara ambayo imejawa na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru watu wa mji huu kwa ukarimu wao na namna ya mapokezi yao, bila ya kumsahau kiongozi wetu wa msafara, ustadhi wetu ambaye naye pia mwaka huu ameonelea bora atuchukue sisi vijana wake tupate kuja kujifunza, na kwa hakika tumepata darsa kubwa kutoka kwenu. Allah amlipe yeye na nyinyi. Watukufu wa Islam, mabwana wakubwa wametangulia kumueleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wamemueleza Mtume kwa vile ambavyo Mtume anatakiwa aelezwe. Hata mgeni wetu aliyesimama hapa kamchambua Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama tulivyosikia kutoka kwa ustadhi wetu alivyokuwa anatunyambulia habari za Mtume Muhammad, ambaye yeye mwenyewe amesema katika kuifasiri ile aya ambayo aliisoma pale ustadhi wetu, Mtume anasema Muislamu wa kweli ni yule ambaye yulafu wa ya'lifu, yeye anazoelekwa lakini yeye pia anawazoea watu. Huyu ndio Muislamu. Kama Muislamu watu hawakuzoei na wewe una tabia ya kuwazoea watu, hujakuwa Muislamu uliokuwa sahihi. Umma huu wote uliokusanyika hapa ni kwa sababu ya mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume ambaye Waarabu miongoni mwa historia yao duniani na tabia yao, wao ni watu wa shairi. Fani ya arudhi ile, mambo ya kuzisoma beti katika mtindo wa mashairi, wao ni jambo lao, ni jambo ambalo lipo ndani ya damu. Hata wakitaka kumtukana mtu, basi wanamtukana kutumia mashairi. Huu ndio ulikuwa mtindo wao. Kwa wale ambao wanatwalii vitabu vya adab watakuta vitu hivyo, wanatukana matusi mengi huko, lakini matusi yao yote yanapitia katika mtindo wa mashairi. Hii ndio ilikuwa desturi yao. Na hata siku moja wakati Mtume yupo ndani ya mji wa Makka, alitumwa Hassan bin Thabit kabla ya kusilimu kwake, akatumwa Hassan Tukane Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Hasan akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam ili amshambulie kwa matusi, lakini alipofika, alipoona Mtume alipokuwa na masahaba zake, namna alivyokuwa anaishi nao, lakini namna ambavyo alivyokuwa anawaambia watu wake, Hasanu akawa ni mwenye kushangaa. Nimeambiwa nimwendee nikamtukane Muhammad, mtu ambaye si mwema, ana tabia mbaya. Kwa hiyo kwa mujibu wa tabia zake nenda ukamshambulie matusi. Alijikuta tu yanamtoka maneno, wa ahsanu minka lam taridi nisau wa ajmalu minka lam tara qattu aini khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Waarabu wakawa wanashangaa, huyu ndio tumemtuma akamtukane mtu, lakini baada ya kumtukana alijikuta anamsifia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume, mashaka zangu, ni kiumbe wa ajabu, basharun la kabasharin. Ukikusudia kumtukana utakuta wewe ndio unamshangilia. Huyu ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika Mtume amekusanya sifa nzuri, sifa ambazo ndio mnauona huu umma wa Kiislamu leo umepambika nazo. Wamesoma pale vijana wa Al-Qur'an, wamekipiga kitu pale cha maana, japokuwa kile cha songosongo kile nahisi kama vile hakijapatikana majibu, sijui, lakini mimi sio jaji, tanisamehe kidogo, mimi sio jaji, lakini kile cha songosongo kile, ule mti barabara, majaji watafanya kazi yao, lakini ule mwiba ule umeshindiwa barabara. Vijana wale wa Qur'ani walisema, kullu ayi ata rusulu lkiramu biha fa innama tasalat min nurihi bihim. Maneno haya yanadhihirisha kwamba Mtume alikuwa ni mtu wa aina gani. Ameyasema haya Said Muhammad Al-Busiri Ashadhuli, kila muujiza wa kullu ayin, kila muujiza ata rusulul kiramu biha, muujiza ambao wameuleta mitume mitukufu. Kila unapoona wewe muujiza, tafuta. Nabii Allah Adam alayhi salam alifanya muujiza, na muujiza mkubwa aliyoufanya, alisujudiwa na malaika. Walipoambiwa majini, wakaambiwa na mashaitani wamsujudie, wakakataa, lakini malaika walimsujudia. Huu ni muujiza ambao ameufanya Nabii Allahi Adam alayhi salam. Lakini muujiza huu kwa mtume si lolote si chochote. Ndio Sheikh Muhammad Busiri anasema wa kullu ayi hata rusulul kiramu biha, kila muujiza walioleta mitume iliyotangulia, fa innama tasalat min nurihi bihi, muujiza huo umekutana na nuru yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muujiza wa mtume utakuwa una nguvu kuliko muujiza waliofanya mtume aina yoyote. Mtume analo la kulipa katika muujiza wa Nabii Allah Adam. Mtume ana muujiza mkubwa sheikh. Kama Nabii Allah Adam alisujudiwa na malaika, Mtume Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, hakika Mwenyezi Mungu na mtume wake wanamtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu, na malaika wake wanamtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duniani Mungu Aswali, Mungu afungi, Mungu atoi zaka, lakini Mungu ibada anayoifanya anamtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi hapa tumekusanyika tukiwa tunashirikiana na Mungu, Mungu ambaye ametwambia tushirikiane naye katika kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume wetu Muhammad anatakiwa rehma na Mungu na malaika na sisi. Nabii Allahi Adam kasujudiwa na viumbe wachache shekhe, lakini mtume na Mwenyezi Mungu mwenyewe anamtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni muujiza mkubwa kuliko aliofanya Nabii Allahi Adam alayhi salam. Lakini ukaenda ukasema labda Ibrahimu alitiwa katika moto alafu hakutoka, alipotoka alitoka salama, moto umemkimita kabisa, akatiwa ndani ya moto. Alafu Nabii Allah Ibrahimu alipotoka akawa salama kabisa. Huu unaweza ukasema ni muujiza mkubwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajafanya muujiza mkubwa zaidi ya huo. Hapana. Mungu amesema katika Qur'an, kullama awqadu naran atfa'aha Allah, kila walipokuwa wanawasha moto, moto wa fitna, Mtume alikuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba walipokuwa na hali ngumu, alichukua vidole vyake akachukua chombo, maji yakawa yanatoka kupitia katika vidole vyake Mtume. Uko wapi muujiza mkubwa? Kitaaluma muujiza mkubwa aliofanya Mtume, kwa sababu kutoka maji katika ardhi sio muujiza mkubwa. Maji ardhini ndio sehemu yake. Kwa hiyo kutoka katika ardhi si jambo zito, ni jambo jepesi tu. Hata wewe ukichimba maji yatatoka kwenye ardhi, lakini jaribu kwenye mkono yatoke maji, kama hajatoka damu, jikate. Ukijikata sasa hivi hapo hayatoki maji, yatoka damu. Kwa hiyo aliyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huu ni muujiza mkubwa zaidi kuliko aliyofanya Nabii Allah Musa alayhi salam. Walu majara, mtafute kila mtume, utakuta kwamba mitume yote hawakufanya miujiza iliyozidia muujiza aliyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Bwana mkubwa akasema, wa kullu ayin ata rusulul kiramu biha fa innama tasalat min nurihi, na kila muujiza ambao wameufanya mitume iliyotangulia, basi muujiza huo umekutana sehemu tu katika sehemu ya miujiza, umekutana na nuru yake na muujiza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, kiukweli mimi kazi yangu ni mwalimu, sio kutoa mawaidha. Mimi kazi yangu ni kusomesha, sio kutoa mawaidha. Kwa hiyo nimesimamishwa hapa ni kwa sababu ya kutoa mawaidha, basi nimetegemezwa jambo katika sehemu isiyokuwa yake. Kwa hiyo pale ambapo mtahisi nimeteleza, muniwie sana radhi. Lakini la mwisho kabisa nifikishe, nimetumwa hapa kufikisha salamu za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari bin Zubeir. Yeye ametutuma na ametupa kazi, na kama mtakuwa mnamfuatilia siku zote amekuwa akituagiza kwa kututaka mambo mawili muhimu, na hizi ndio salamu ambazo ametutuma kila tuendapo tumfikishie kwa Waislamu wa nchi nzima. Jambo la kwanza kabisa, Waislamu wako nyuma kimaendeleo. Mufti anahimiza watu wafanye harakati za kimaendeleo. Wakati wake yeye anahitaji kuona Waislamu wakiwa juu kimaendeleo, sio Waislamu wakiwa chini. Kwa hiyo salamu za kwanza, anawataka Waislamu nchi nzima wapambane kufanya harakati za kimaendeleo. Kama Waislamu hawana zahanati, wajenge zahanati. Kama Waislamu hawana mashamba, hawajachukua ardhi, wachukue ardhi. Kama Waislamu wana sehemu ya msikiti ndogo tu, mpaka wakitaka kujenga choo inakuwa shida, hapana. Wakitafuta sehemu ya msikiti watafute sehemu pana, sehemu kubwa kiasi ambacho unaweza kujenga msikiti, unaweza kujenga madrasa, unaweza kujenga na vikorokoro vingine kwa ajili ya dini. Haya ndio maagizo ya Mheshimiwa Mufti, tuwe wana maendeleo hasa katika miji yetu kama hii. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mufti ameendelea kutuambia tunadi sana husnul khuluq, tabia njema. Na hili ndiyo jambo ambalo nihitimishe kwa maneno yangu katika mji huu, kwa sababu kwa hivi sasa miji yetu hii ya pwani ni miji mingi ya kitalii, na hawa ndugu zetu watalii kutoka katika nchi za kizungu, sasa hivi miji yao huko wao washahamasishana, hata kumwoa mtu dada yake kwao ni halali, kumwoa mtu mama yake kwao ni halali. Ni ukweli kabisa, washahalalishana kwao, hawachagui wao, kama jogoo tu. Jogoo ana shangazi, ana dada, yeye yote tu twende. Wao wamejihalalishia, yani wanyama kusha kazi. Na wao kumwoa mtu mwanamume mwenzie hakuna shida, na mwanamke pia kumuoa mwanamke mwenzie hakuna shida. Yani wao wamejihalalishia vitu hivyo na wanalazimisha kuvileta katika miji yetu, ulazimishaji ambao inawezekana watu wetu msiwe mnajua, lakini kwa sasa inabidi tutambulishane. Inaweza ukaona unapewa pipi, kumbe ile pipi tayari ishafanyiwa ni pipi za kitaaluma. Ile pipi ukila basi kuna sehemu unajisikia haziko sawa. Yaani huo ndio ukweli. Kuna chakula unaweza ukapewa ukala, ukila tu kuna sehemu unajisikia haziko sawa. Yaani wanatulazimisha lazima tuwe hivyo, na ndio maana utaona kwetu sasa katika mazingira yote, sehemu kubwa ya pwani, watoto wadogo wanabakwa, kuna michezo isiyokuwa mizuri ya kurawiti inafanyika sana. Ni kwa sababu wanakusudia mambo hayo yaingie kwa kasi, kisha baadaye watu wote tuwe hatujiwezi. Sasa tena wakishakuwa wanaume wote hawana kazi, nafikiri kuna nini hapo? Wakishakuwa wanaume wote sio wanaume, hapo kuna kazi? Mnaangaliana vipi ndani? Hili ndio lengo, wanaume nao wawe wanawake. Wakishakuwa wanaume wanawake, basi hata nchi kuipiga nyepesi tu. Watu wote wamekuwa wanawake watupu, kuna kazi tena hapo? Kuna mtu akwenda kushika bunduki? Utampata kijana kushika gobole? Huwezi kumpata kijana kushika gobole shekhe, kwa sababu watu wote wamekuwa maduyuthi. Haya ndiyo makusudio ya ndugu zetu ambao wanaokuja huku, hawa watalii, sehemu kubwa ndio hivyo. Hawa waliokuja ni Waislamu wenzetu, mashallah, alhamdulillah, lakini ninawakusudia wale nyinyi mnawajua. Kwa tuchukue tahadhari, siku hizi mambo hayo yameenea miji yetu ya Kiislamu hii, tusiharibu na akhlaki ambazo si za Kiislamu. Tumeachiwa mirathi ya dini. Huwezi kukuta ustaarabu katika miji ya watu wa bara huko huko, kila siku matukio.